Ya, kuna watu ambao wanakuwa wanajiuliza kwa level ambayo Nyago amefikia kwa sasa, si msanii tena wa kuishi kambini, ni msanii huenda labda angeishi Dar es Salaam na eneo zingine. Hizi kauli unazipokea vipi?
Na ni kweli watu hawaongei vibaya, lakini unajua ningekuwa hata nafanyia mziki hapa Baraka, ningekuwa na uhuru wa kufanya vitu vingi sana, lakini ukimbizi unamfanya Nyago asiweze kufanya vitu vingine kwa uhuru. Kwa hiyo tuko kwenye nchi ya watu, sio ya watu, sio yetu. Kuna muda tunajifanya ni ya kwetu, kwa sababu mimi kama mimi nimezaliwa pale, nimekulia pale, nimeanza kufanya mziki pale na watu wa pale wananisupport kama mtoto wao. Kwa hiyo kikubwa mimi niseme tu kwamba bado tuko kwenye harakati zile za kutafuta njia yetu. Naamini njia ikikubali na Mungu akibless, tutatoka pale, tutaweza kufanya sehemu nyingine. Kwa hiyo wale watu ambao wao wanaona kama bado udogo mbona kama anajirudisha nyuma, wasione kama anajirudisha nyuma, bali ni sehemu nakoishi ndio inanifanya mimi nirudi nyuma, kwa sababu kule ukitaka kutoka pale unatakiwa kufuata process nyingi, kwa sababu mimi katika wasanii wa Kibembe ambao wamefanya vitu ambavyo kwamba mtu mwingine hawezi kuvifanya, mimi nimefanya. Mimi nimeingia training, niko kambini, nimefanya vitu vingi, niko kambini. Kwa hiyo kikubwa kuna vitu bado na viseti inaomba miaka mwaka tunaweza tukafanya vitu vikubwa, kwa sababu toka nilipoanza mpaka muda huu ndo huu mwaka ndo nimekuja kufanya watu Tanzania nzima watu wawe wananizungumzia mimi. Kwa hiyo kikubwa bado tu kwenye zile zile harakati za kujitafuta. Kikubwa tukipata njia tutatoka pale, lakini mimi napendaga kusema tu Wabembe to the world. Yani mimi sitaki sana kujitoa kwenye Wabembe. Nataka tu niendelee kuwa wa Wabembe, sababu naamini Wabembe wengi wako nyuma yangu ndio wananifanya mimi niwe hivi.
Na labda tukianzia hapo kwenye Bembe to the World, wengi wanasema kwamba Nyago ungebadili huenda labda lugha ya kuongea ama ya kuweza kuimba, kwa hiyo Kibembe itakuwa ni kama inakuzuia na inakufungia njia. Hii ikoje?
Watu mbona tunaimba Kizulu, tunaimba Kizulu, tunaimba Kinigeria. Sema sawa, Kinigeria ni nchi nzima ndio inaongea Kinigeria. Sisi ni kuanzia Fizi kushuka hivi. Na sehemu tofauti tofauti, kwa sababu Wabembe wako sehemu tofauti tofauti. Lakini mimi naamini kwamba Kibembe ni lugha ambayo kwamba mtu yoyote akisikia. Kibembe ni tofauti na Kia, no, kuna yani Kibembe ukitaka kukisikiliza unaweza ukakisikiliza kwa wimbo, kwa sababu melodi zake yani unaweza kukuta kama sauti kama wa Nigeria, kwa sababu bakombe bayake, yani ukisikia unasema ah, mbona kama kuna ladha fulani hivi, kwa sababu mpaka muda huu kuna watu wanaimba Kibembe, wanaimba ngoma ambazo nimezimba kwa Kibembe. Kwa hiyo kikubwa tu kubadilisha lugha yangu siwezi, na kujitoa kwenye ubembe siwezi. Kikubwa tu watu endelee kunisikiliza kwenye Kibembe, wale ambao wanaendelea kunisupport, lakini hapo hapo tutakuwa tunafanya na ngoma za lugha tofauti tofauti, kwa sababu hatuwezi tu tukafikisha ujumbe wetu kwa Kibembe.
Na labda kwenye jina lako hili la Mbuzi la Kibembe, hili lilitokana na nini?
Yeye ni God. Yaani msanii wa muda wote wa Kibembe. Kwa sababu mimi toka nimeanza nishawahi kulinganishwa na wasanii wengi, nishafanyiwa vitu.